Ni ligi kuu nchini Kenya hii leo, akiletwa ndani na kamishna wa mchezo wa leo Andrew Juma kuweza kuwaleta ndani wanaume wote 22 kwa mtanange wa leo. AFC Leopards wapo ugenini, lakini utadhania wapo nyumbani. Murang'a Seal ndio timu ya nyumbani hii leo. Randi Bakari akianshwa kwa dakika 90 za leo. Mlinzi Paul Ngugi Njuguna naye pia yupo tayari kabisa kuweza kuipambania nembo ya Murang'a Seal na kuinda alama tatu za mchezo huu wa leo. Itakuwa ni raundi ya 27, mechi ambayo iliratibiwa kucheza kule Murang'a, lakini kutokana na heri njema, lakini ni itifaki tu ya kabla ya mchezo kuanza rasmi. Leo hii wageni Ingwe wakiwasalimu wenyeji wao wa mchezo, lakini pia kuwasalimu pia na waamuzi wa mchezo huu. Kikosi cha Osborne Mande, mfumo wa 3-5-2. Eric Ongiri analindwa naye Dennis Munyovi na Paul na nafasi. Osborne Mande, kocha mkuu wa Murang'a Seal, ana imani kuwa moja nao pia wanaipata vijana hao wa Murang'a Seal. Lakini kikosi cha 4-3-3, Fred Ambani, James Tuba Cleo kwa mara nyingi Shabana anaweza kurudisha ileo mbele ya Fred Ambani, kocha mkuu kwa upande wa AFC Leopards, kuongoza Kelly Okonji Madada, James Kinyanjui analeta cross, James Kinyanjui, Bebeto anapaa juu ya lango. Ronald Bebeto Sichenje aliingia pembeni, James Kinyanjui akamimina cross ndani, Ronald Bebeto Sichenje kashinda kuelekeza. Joy Rongo, Michael Macharia upande wako anamwita Shifter, Price Musebe pata muda na mpira sasa. Victor Kwanyi, Victor Kwanyi kwenda off target. Hii hapa danadana yao Murang'a Seal alinvert ndani, kaachia fataki yake kina alishinda kulenga shabaha pale. Mchezaji wa zamani wa Nzoia Sugar akiwa anashangiliwa na Kelly Okonji. Samuel Semombaja amemtoka Price Museba, analeta ndani huku, nafasi Ronald Bebeto Sichenje, babatiza kwa ukuta tena, naondoshwa na Victor Haki. Ilikuwa nafasi nzuri Samuel Semombaja, overlapping run yake ikaleta minus, mguso wa kwanza, wa pili, wa tatu, kababatiza kwake Dennis Munyovi. Alipokea eneo zuri kabisa, lakini nafasi hiyo ikaishia kubabatiza kwa walinzi. Dennis Tyson, bado Tyson nasema ni changamoto ya kawaida. Tyson Otieno analeta ndani, Tyson anakamata Eric Ongiri, kuna option saving header hapa, nafasi hapo mapema. Tyson Otieno alitoka akanyanyua jicho kutafuta option, akaamua kuicheza moja kwa moja kabisa. Kipa Eric Senyonjo akutana naye Senyonjo, bado Senyonjo, Sam Senyonjo amepenyeza Bebeto, anayejua njia kawi kufika na kwenda. Kama ni ngumi, ni ngumi ya kwanza ya pua yake Majembe. Vunulu Nzira, Ronald Bebeto Sichenje anaamsha vibe ya wanachui. Murang'a Seal hawajui kilichowakuta, wapo juu wazee wa vunulu vunulu. Ronald Bebeto Sichenje, Ingwe walijenga kutokea pembeni. AFC Leopards Aliwavuta walinzi wote Sam Senyonjo akawa peke yake. Blessing yake Ronald Bebeto Sichenje kule alikotoka Ongiri akaiweka kule kule. Finishing bora kabisa kutoka kwake Ronald Bebeto Sichenje ambaye anawapa tabasamu ya kwanza na majonzi wana Murang'a Seal. Ingwe imetoa Ronald Bebeto Sichenje. Masharia Joe dhidi ya Rami Lasso tena. Nekataa Rami Lasso, bado Joe Irungu Waithira. Naye Rami Lasso, mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalti. Dickens Mimisa Nyagroa bila kupepesa jicho kabisa anasema ni mkwaju wa penalti. Alicheza rafu Rami Lasso Kulibali, contact ilikuwepo, super slomo, slomo ya kishua unaiona, alimkanyaga Rami Lasso Kulibali, unazunguka, nasema acha irudi tena sehemu yake. James Etuba Cleo, mechi tatu bila kuruhusu goli. Je, itakuwa ni Joe? Pressure, pressure ipo. Joe Irungu Waithira na kataa. James Etuba Cleo saves the day, anaokoa penalti yake, alikanyagwa pale. Penalti yake Joe Irungu Waithira alimsoma kama kitabu James Etuba Cleo na kupangua penalti yake Joe. Setuba saves the. Najibiwa na Freddy Kalushula tena, ameipoteza Sam Senyonjo, nayo Senyonjo, Senyonjo, Senyonjo! Oh! Kwa nafasi na kucheza na wenzake. Iyapo alitoka kwenda kujibu. Paul Ngugi Njuguna alianza na mwenzake Munyovi, alitaka kudrive ndani akaipoteza. Sam Senyonjo 3v2 akapiga. Pia anazidi kuwakuza vijana wadogo akiwa na timu ya Rodney Strikers. Kona letwa ndani, Boniface Koyo Munyendo, James Kinyanjui inajaa ndani. Super sub! Wamenyanyuka kwa mara nyingine. Ingwe ya Papa Fred Ambani wapo juu kwa mara nyingine tena. Hassan Beja shoka, shoka la mashoka, anawakata Murang'a Seal. Vibe kwa mara nyingine tena, Vunulu inaletwa na Hassan Beja. Murang'a Seal wamesafiri kutoka mulima kule Murang'a. Kilichowakuta jiji la Nairobi ni kilio tu mpaka Kelly Okonji Madada alianza akatengewa James Kinyanjui, ikajazwa ndani, Hassan Beja shoka, krosi tamu ya James Kinyanjui, finishing tamu ya Hassan Beja, super sub akipiga somersault chake baada ya kilele cha furaha. Kelly Okonji Madada, Kelly Okonji Madada, bado Kelly naikosa target.
Stars wameanza. Kelly Okonji Madada anakosa kulenga lango, anapoteza mechi yake dhidi ya AFC Leopards. Fred Ambani, Ingwe ya Papa Fred Ambani hapa. Hassan Beja alitoka bench na kuhakikisha alama zote tatu. Eric Ongiri amekuwa na wakati mgumu hii leo, ametoka kambani mara mbili. Wapo tayari Wanaingwe. Imemalizika kutoka uwanja wa Nyayo, wametamba chui, chui anakucha kali. Murang'a Seal wanatoka kapa. Imemalizika Murang'a Seal bila AFC Leopards magoli mawili. Dakika zote 90 umekuwa na Charles Onyango Mabululu. Hadi wakati mwingine tena, wacha dimba itambe.